Neno la mwaka Yoeli 2:25. Mimi nitasoma sura ya kwanza mstari wa 4, alafu hapo kwenye projekta itawekwa hiyo sura ya pili mstari wa 25. Sura ya kwanza mstari wa 4 unasema hivi: yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Sura ya pili mstari wa 25. Hebu tusome wote. 1, 2, 3. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma katikati yenu. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya maneno haya. Natangaza kwamba huu ni mwaka wa kurejeshewa vilivyoliwa. Nimekaa katika utulivu sana, na mara nyingine ujumbe wa Mungu sio unaweza kuwahusu watu 100, unaweza ukahusu watu watatu, wanne, watano, sita, saba. Mungu anataka kushughulika nao, lakini natangaza tena, huu ni mwaka wa urejesho. Bwana anakwenda kurejesha vilivyoliwa na palale na tunutu na madumadu. Anamwambia Yoeli, nitawarejeshea. Kurejesha maana yake kuna vitu ambavyo vilinyang'anywa sasa vinarudishwa. Nilipokuwa katika utulivu, nimeona Bwana anakwenda kurudisha vitu kwa watu, anakwenda kurudisha vitu kwa watu, anakwenda kurudisha vitu kwa watu. Huu ni mwaka wa wale waliopoteza. Natamka, huu ni mwaka wa wale waliopoteza. Kama ulipoteza huduma, inarudi kwa jina la Yesu. Kama ulipoteza mali, inarudi kwa jina la Yesu. Kama ulipoteza kiroho chako, kile ulikuwa nacho zamani, kinarudi mwaka huu kwa jina la Yesu. Wewe unayejiona ulivyo sivyo ulivyokuwa, nataka nitangaze tena, huu ni mwaka wa kurejeshewa. Wakati naye tafakari maneno haya, niliangalia ile nguvu ilitembea na mimi mpaka naitamani maiti ya mtu ambaye amekufa kabisa. Nikasema, Bwana, hiyo naitaka irudi ili ukamate ulimwengu wangu. Tikisa jirani yako, mwambie Bwana naenda kukurejeshea. Alafu cha ajabu, kuna vitu vingine hata hukuvipata, iko sehemu tu imechukuliwa juu kwa juu kabla havijafika kwako. Mbingu zina mamali na mamali ya kuleta kwako na kuwekeza kwako, yawe ya kiroho, yawe ya huduma, yawe ya mali. Hivyo unavyoviona ni vidogo tu. Mbingu ina pakeji ya kutosha ya kukupa wewe na ukawa mtu wa maana sana kuliko unavyojiona sasa. Mwambie jirani yako, mwaka wa urejesho. Taitengeneza vizuri hii Kiingereza tuiteje, na neno nzuri la kulitumia ambalo litakaa kwenye mabango yetu iweje, urejesho au kurejeshewa. Lakini cha msingi ni kwamba vilivyonyang'anywa vinaenda kurudi kwa jina la Yesu. Na wewe kaa mkao wa kurudishiwa vilivyonyang'anywa, kaa mkao wa kurudishiwa vilivyopokonywa. Hakuna kitu kinauma kama kuchukua kitu ambacho mtu tayari alikuwa nacho. Kinauma kweli, na ndio maana mwizi sio rafiki hata siku moja. Hata kama umejazwa roho, unaweza kutamani usogeze kiberiti wa mchome, labda huo hujawahi kuibiwa. Kwa nini? Anabeba ambacho tayari kilikuwa kipo, anakurudisha nyuma kutoka unacho uwe huna. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze kidogo kuhusu kitabu hiki. Jina la Yoeli maana yake Bwana ni Mungu. Hebu mwambie jirani yako, wewe anayekurudishia anaitwa Bwana na ni Mungu. Unaposema Bwana ni Mungu, neno Bwana kwa Kiyunani ni Kurios, ni mtawala, ni mmiliki. Maana kuna mtu anatamka sauti ya kukupa vitu, lakini ukimwangalia unaona mwenyewe malaria tu. Anayekurejeshea ni Bwana ambaye anaitwa Mungu. Ili ujue vitarudi, mwambie jirani yako Bwana ni Mungu. Na ni Mungu wa herufi ile kubwa. Kitabu hiki miaka ya kuandikwa hakieleweki, ila kuna makisio mawili. Kisio la kwanza wanasema huenda kiliandikwa mwaka ule wa 510 mpaka 400 Kipindi hicho Israeli walikuwa wamerudi wote kwa awamu zake kutoka utumwani, na waliporudi hapaonekani palikuwa na mfalme. Kwa hiyo wengi waliokuwa wanasimamia huduma walikuwa ni makuhani. Kwa nini muda huo kunasadikika kwamba huenda kiliandikwa kitabu hiki? Kwa sababu huyu Yoeli katika uandishi wake amewataja makuhani, hakuwataja wafalme. Kwa sababu wafalme ukiwataja tunagundua ni tarehe zipi, kwa sababu wafalme wote miaka yao waliotawala inafahamika, lakini makuhani wakati mwingine unaweza usitambue miaka yao, kwa sababu wao wanatawala tu, wanasimama kwenye huduma kwa wakati. Makuhani wanaweza kutambulika wakiandika tu kuhani yule alikuwa ambaye alisimama katika zama miaka ya utawala wa mfalme fulani. Lakini ukiacha mfalme ukataja tu kuhani, neno kuhani, haitaeleweka ni mfalme gani, na kwa sababu wafalme ndio waliokuwa wanadetermine kueleweka kwa miaka, imeshindwa kueleweka. Lakini wanasema huenda muda huo wakati wa Israeli wameshakamilisha ujenzi, wamerudi kwenye nchi yao, ndipo kitabu hiki kiliandikwa. Na wengine wanasema huenda ni kipindi cha Yoasi mfalme mdogo ambaye alitawala akiwa na miaka 7. Huyu mfalme kwa kuwa alikuwa mdogo hawezi kushika nchi, alisaidiwa na kuhani mmoja mkuu alikuwa anaitwa Yehoyada. Ndio ikabidi awe anatoa maelekezo kwa huyu kijana anayeitwa Yoasi. Sasa wanasema huenda muda huo. Sasa huo muda wanaotaja huo ni 835 hadi 830, ni kabla ya kwenda utumwani, kwamba huenda ni muda huo ndio Yoeli anaandika matukio yake. Kwa hiyo kitendo hicho ndio kimefanya isieleweke ni muda gani, lakini hiyo mida miwili, hiyo mida inawazungumza makuhani kuliko mfalme, kwa sababu moja, wakati Israeli wamerudi kwenye nchi yao kulikuwa hakuna ufalme, waliongozwa na makuhani. Na kipindi hicho cha huyu mtoto mdogo anatawala hakukuwa na mfalme, maana asingekuwa na uwezo wa kutoa maagizo na kadhalika. Kwa hiyo kuhani Yehoyada ndiye alikuwa anaonekana hapo kusimamia nchi. Hivyo wanadhani ni muda huu. Na tatizo gani lilikuwepo kipindi hicho? Kulikuwa kuna matatizo kadhaa, lakini kulikuwa kuna ukame na nzige ambao vilivamia Yuda, vikala vikaibadilisha nchi iliyo ya kijani ikawa nchi kavu. Hebu fahamu, kuna ukame, yani mvua hainyeshi, alafu nzige wamekula majani yote. Kwa hiyo kijani kibichi kiliondoka kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya ukame ule uliokuwa mkubwa, kikaondoka chote. Alafu kwa sababu kijani kibichi kimeondoka kwa sababu ya kuliwa na nzige, kikashindwa kuchipua kingine kwa sababu ya nini? Ya ukame. Mvua zilikwama kunyesha. Kwa hiyo hali ikawa ni mbaya. Ukiangalia mimea, mizabibu imebaki fimbo tu. We kama uko hapa kiroho ni kama kimebaki fimbo tu, kiuchumi ni kama kimebaki fimbo tu, kijani chote kimeondoka na hakuna hata maji ambayo yanaloanisha huo mche ili utoe kijani kingine. Huu ni mwaka wako wa kurejesha kijani kinarudi. Mwambie jirani yako kijani kinarudi, kijani kibichi kinarudi. Lakini jambo lingine, kusudi la kuandika kitabu hiki. Kitabu hiki kimeandikwa kwa makusudi matatu. Jambo la kwanza, kuwataarifu majanga haya mawili ambayo yalitokea nyakati hizo, yaani janga la ukame na nzige. Na jambo lingine kwamba si hivyo tu, kulikuwa kuna fununu ya kuvamiwa na jeshi la kigeni hapa. Yaani unajua kuna wakati ukitaka kupukutishwa, kinapukutishwa kila alicho nacho. Yaani pana nzige wanakula na wao wanakula zamzam. Akija nzige akila kilichobakiza anakuja madumadu. Akila madumadu kilichobakiza anakuja nani? Tunutu. Alafu jua linawaka havichipui. Alafu tena na vita inakuja. Yaani uko katika mazingira magumu lakini bado una vita. Kitabu kimeandikwa kwa taarifa jambo hili. Lakini pia kusudi la kuandika kitabu hiki ni kuwaleta watu kwa Mungu pamoja kama kusanyiko takatifu. Mwandishi anakusudia kwamba pamoja na mapito na mazingira magumu, Lazima tubaki kama kusanyiko la Mungu. Unajua mapito yanaweza kuwatawanya. Mwambie jirani yako, hata kama tunapigika tukusanyike pamoja kama kusanyiko la watu.
Kwa hiyo Yoeli anawarudisha pamoja ya kwamba hayo mnayopita ni mapito tu, hao madumadu na nzige wasiwaondoe kuwa kundi takatifu la Mungu. Anawakusanya pamoja, anawakusanya pamoja. Na ninaomba katika jina la Yesu, wazee wangu wa kanisa, huu mwaka mwakusanye watu pamoja kama kusanyiko takatifu, sio kama wanung'unikao. Mashemasi wakusanye watu pamoja, wakusanye watu pamoja, hata kama kuna vita na mapito kiasi gani. Viongozi wa idara, Bwana awape kuwakusanya watu pamoja.
Kipindi cha mapito, watu kama wasipokumbatiana hivi ni hatari kubwa sana, na nadhani kitu hicho ndicho kinachofanyaga simba faulu, kwa sababu wanapotawanyika ndio anampata huyu mmoja amkamate sasa. Kwa hiyo sio tu kuwataarifu hayo ambayo atawakuta mambo ya nzige na nini, pia anawakusanya watu wa Mungu, anawaleta watu wa Mungu pamoja kama kusanyiko takatifu. Tatu, kuwasihi watu watubu na kumrudia Mungu kwa unyenyekevu, kwa kufunga na kwa kuomba na kwa kuomboleza. Kuwasihi watu wasitafute mchawi ni nani, turudi kwa Mungu. Na kama utalikumbuka lile andiko la awali, na kama utalikumbuka lile andiko la awali, nikwambie ni Mungu alileta wale nzige, ni Mungu alileta wale tunutu na madumadu. Mwambie jirani yako, tunutu na madumadu ameleta Mungu na nzige.
Sasa kuwasihi kwamba no way out, lazima turudi kwa Bwana, na ndio maana tulikaa hapa masaa 48 tumrudie Bwana aliyeruhusu baadhi ya mambo yatupate kwa uelewa wake, ili tupate kwake njia iliyonyooka,
na sio kulikuwa kurudi kwa mchezo, kwa machozi na kwa maombolezo. Jamani, amina, na kwa kufunga. Mwambie jirani yako, kama hujatoa machozi using'oke kwenye maombi yako, bakia mpaka kesho kutwa. Mtu ananiangalia nafikiri natania. Hapa hatukuja kwa mzaha, tulikuja kulia mbele za Bwana, kuyaleta anayetushinda, maana yeye ndiye anayeweza. Kusudi la nne, kusudi la nne,
kuwapa unabii nini kitatokea baada ya kumrudia Mungu, kuwapa unabii kwamba kama mtamrudia Mungu, hawa madumadu mtawasikia tu, hawa nzige mtawasikia tu, hawa tunutu mtawasikia tu. Kuwapa unabii nini kitatokea baada ya kumrudia Mungu.
Upekee wa kitabu hiki, nasoma mambo manne niwe nimemaliza. Kina unabii kuhusu kumiminwa kwa Roho Mtakatifu kwa kunyoka kuliko vitabu vingine. Katika Yoeli 2:28 ni kina kitabu chenye unabii wa kumiminwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini mbili peke yake kinaeleza majanga mengi yaliyowahi kutokea kitaifa kama vile nzige, ukame, njaa, moto mkali, uvamizi wa kijeshi na majanga mengine kutoka kwa Mungu. Kitabu hiki kinaeleza majanga mengi yaliyowahi kutokea. Lakini tatu, kitabu hiki kinasisitiza kuwa katika historia Mungu ameonekana
kufanya kazi kupitia matukio mbalimbali ya kutisha ili kuwaleta watu wake katika mwito wa toba.
Katika historia Mungu ameonekana kuhusika. Mwambie jirani yako, hivi unaelewa matukio yako Mungu anahusika? Wana wengine akiibiwa simu anafikia ameibiwa simu. Kuna baadhi ya matukio Mungu anahusika yeye mwenyewe. Simu hiyo iondoke, iondoke. Na anaonyesha vijana vipi, changamkeni. Akiondoka hapo utashtuka huyo. Zunguka hivi, hapo mfanye ajisahau kabisa. Kuna baadhi ya majanga Mungu anahusika. Kitabu hiki kinatuonyesha. Ndio maana yanapokupata mambo, usiwe kila wakati unalaumu watu au unamlaumu Mungu kwamba Mungu kwa nini?
Sio anahusika kwa uonezi, anahusika kwa sababu hata Paulo anasema kusudi lisijivune, mpigwa mwiba. Sasa amesema Paulo, lakini anasema kusudi ni nini? Anasema kusudi ni nini? Kusudi lisijivune. Kwa hiyo kitabu hiki kinaonyesha katika historia kuna baadhi ya matukio Mungu yumo. Mwambie jirani yako usiseme kila kitu shetani. Mwambie hivyo hivyo, usiseme kila kitu shetani. Ikawa kama kila kitu tunasema mwizi, kumbe anayechukua ni mtoto wako humo ndani. Unakosea. Hiyo namba tatu. Namba nne, Mungu ni wa marejesho. Kitabu hiki kinaonyesha Mungu ni wa marejesho. Anasema hivyo hata katika Hosea 6:1 anasema anaweza kularua, anaweza kushona. Hosea 6:1. Lakini pia anaweza kunyang'anya, anaweza kurudisha. Katika Yoeli 2:25 Mungu ni wa marejesho.
Na ndio maana ninakutangazia huu mwaka Bwana anakwenda kurudisha. Wengine atarejesha afya, wengine atarejesha uchumi, wengine atarejesha huduma, wengine atarejesha ndoa, wengine atarejesha familia. Bwana anakwenda kurejesha. Mungu tunayemhubiri ni Mungu wa marejesho. Vile vilivyopotea vinarudi katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kurejeshewa heshima, wewe uliyebaki na dharau. Huu ni mwaka wa kurejeshewa furaha, wewe uliyebaki na huzuni, kwa sababu Mungu ni wa marejesho. Anamwambia Yoeli, nitawarejeshea ile miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na nzige, nitawarejeshea. Kwa hiyo kuna miaka mingi ambayo Israeli ilikuwa imetafunwa, walirudi reverse baada ya kusonga mbele. Mungu anasema nitakurejeshea. Nataka kuona kwa macho yangu Mungu anakwenda kurejeshea watu, anakwenda kurejeshea watu. Wengine mlikuwa watu fulani wa maana, lakini sasa mnaanza kuonekana wa ajabu ajabu. Mungu anakwenda kurejesha, Mungu anakwenda kurejesha. Ile heshima imepotea, hauiti hata kwenye vikao vyao, wanaona wewe ni nani. Mungu anakwenda kurejesha. Watakutaka mahali ambapo walikuwa hawakutaki, watakutaka, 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 watakutaka. Ni mwaka wa marejesho, na ninaomba uimbe kila unapokwenda kwamba huu mwaka Bwana anakwenda kunirejeshea, Bwana anakwenda kunirejeshea, Bwana anakwenda kunirejeshea. Wakati natafakari maneno haya, niliziona ofisi za watu zinakuwa, ofisi za watu zinakuwa, ofisi za watu zinakuwa. Niliziona huduma za watu zinakuwa, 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 zinakuwa. Niliona heshima ya watu inarudi, wale walioanza kupoteza heshima, heshima inarudi. Nikataka kubadilisha, nitaka kubadilisha juzi usiku nikasema hivi vitu nasemaga Mungu amesema, kwa sababu chanzo chake huwa sio kina cha kutafakari mtu fulani. Chanzo chake huwa nakuwa kwenye uwepo wa Bwana, nasikia kimemiminwa kitu cha makali hicho. Sasa nikasema wacha nibadilishe, nikajaribu kuchonga chonga neno lingine ambalo linaonekana kama lina paa fulani hivi, lakini sauti ndani yangu ikasema hayo ni ya kwako. Mimi mwaka huu nataka nirejeshe watu vitu, wako watu nataka kuwarejeshea, na nataka nikuambie anarejesha kwa sababu umeamua kutubu. Anarejesha kwa sababu ya kukumbuka utumishi wako. Kuna wengine mmetumika sana, lakini baada ya kutumika mmepigwa, mmetoa pesa zenu nyingi, lakini baada ya kutoa mambo yameenda vibaya, mpaka mnaonekana kama mnachekwa. Ninamtamka Bwana wa marejesho yuko hapa, sio Mungu hapa, sio mwanadamu, hapana, ni Bwana anakwenda kukurejeshea, na hakuna mtu atazuia. Vitakufuata hapo hapo ulipo, kila kitu kitakujia, kwa sababu ni plani ya Mungu akurejeshe vilivyopotea. Wewe uliyepoteza chochote kile, changamka katika jina la Yesu, changamka katika jina la Yesu, changamka katika jina la Yesu. Alafu simama pale ulipo, simama pale ulipo, nyosha mikono juu. Hata wale ambao kuna vitu vimepotea vilivyokuwa zamani sio sasa. Kila maumivu ya kiroho, nyosha mkono wako juu, rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Ee Bwana, ninalipokea neno hili la mrejesho, nami ninatamka kwamba huu mwaka wangu ninakwenda kurejeshewa vyote vilivyopotea.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu.
Moyo wangu unachangamka, nakwenda kuuona mkono wako, maana wewe Bwana ndiye Mungu.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Ile miaka imeliwa na parare, Na madumadu, imeliwa na
Na Sikia kuitwa na